Okay. Ballerina Cappuccina tuning in with Bombardilo Crocodilo and Chimpanzini Bananini.
Use ni mbwa. Hiyo kweli.
Hi guys, it's your boy from Shama Hoho, Ian Roberts. Mnanijua ka Ian Roberts? Oh.
Tunakujua kama mdogo.
Yes, mdogo.
But yeye ni mkubwa wangu.
Amini mkubwa wa kila mtu hapa. Lakini kuna jamaa hapa hivi nimekula life kumliko.
Karibu niseme Okoyo.
Kuna jamaa director wetu hapa hivi, yeye ndio huedit hizi videos.
Naro.
Najua anaweza cut hii part. Huyu jamaa tumekula life bana. Lakini yake nayo ni crazy.
Yeah.
Sasa ako na testimony ya 40 year old.
Mm.
Umeingiza 20 kweli bwana director?
Umeingiza wapi?
Ingiza. Anyway, mdogo.
Acheki hizo viatu. Zinakaa za leo sio huko kwa mataka.
Achana na director. Utakata podcast utaambia.
Tununue tu
Unajua yeye ndo ana edit shit.
Lakini kwa nini unavaa Force sijui zinakaa aje?
Ni za black zinaficha white.
Hizo ni Air Force au helicopter?
Na blanketi za kunguni.
Hapo tu.
Anyway,
Acha ujinga eh.
kwa majina, oh, huyu anakuwa pia director wetu. Huyu ndio ule anawaletea hapa hivi guests. Huyu sasa.
So unaona sijaiwaangusha kwa guesses.
Kwani mimi sina reputation?
Situlie, sutafikiwa nini?
Tulia.
Sawa sawa mzee.
Mi ndo director wa huku. Leo mi ndo host wenyu. Naitwa nani?
Okoyo.
Malaya. Naitwa Chest. Naitwa Chest.
Anaitwa Chester. Chester Okoyo.
Chester Okoyo.
Mbona uko hiyo mnasema na force nikanikata hiyo jina?
Sasa unakataa.
Chester Okoyo la food.
Lafudhi.
Au tunafanya introduction tena. Oh, mi naitwa Ryuzaki. Hivyo. Sina career, mi niko tu. Tralalelo tralala.
Krokodilo krokodilo.
Anyway, ase penye wamepitia sijui wamekula nini. Sijui, mimi siwezi waambia.
Hey, inaweza kuwa mmekula na sijui.
Uliza director kazi. Msitaje vitu heinous watu kaa kukula, kulala.
Hizo hatufanyangi.
Mna heartbreak watu.
Lakini ni kungumu. Manze chenye naweza waambia, umaskini ni mbaya.
Hebu uliza director.
Sijui director.
Pia wewe umepigwa
Day fulani tumetoka Tao, si ndio? Tao nini? KCA University.
sawa.
Tumeenda wapi? Tumeenda KNT. Tulikuwa na umbwa.
Uf, uf.
Tumeenda KNT. Tukaona machokora fulani. Watoto wadogo miaka 4.
Oh, wale machokora wadao.
Bas. Mtoto mdogo ameshika tawa anapanguza nayo makamasi.
Difference yako na yake ni gani?
Difference ni mimi nimeoga. Mimi nimeoga na kuon kunishinda, unaona?
Nyi watu kwa tu ligi same.
Sawa msee. Mtana Okoyo. Okoyo na director wamekaribiana.
Director bana, tulikuwa tunaenda wapi? Tunajipata tunaenda kuona nini? Tunaenda kuona hadi nimesahau celebrity amenisalimia nikasahau.
Chama ho.
Shout out to that celebrity, nimemsahau jina. Lakini nimemuona. Shout out to you ukiona hii podcast. Anyway, bwana tumeenda na huyu director mwingine huyu Naro. Tunaenda na Naro place ajui. Guess what? Mimi ndo nilibaki sijui.
Haya.
Huyu jamaa anajua njia. Anajua stage.
Treka.
Najaenda huko.
Hajaienda. Huyu jamaa ni nomad wapi hii Kenya? Huyu saizi anajua.
Nakumbuka ukituonyesha kama prostitutes wale wa Tanzania.
Wa.
Kijana anajua hadi ends.
Naro okoka. Naro anajua hadi base ya.
Unajua ni nationality.
Bana, wako Kenya hiyo saa. Anasema acha niwafikishe base fulani hapa ma prostitute wake.
Na ni mchana, si usiku. Ni mchana. Ni mchana.
Shida ni nini kijana?
Okoka, okoka.
Kata simu.
Huyu jamaa hapana. By the way, mimi na feel umse anaweza kupeleka kwa manzi yako tu.
Bana.
Akupeleke tu hadi kwa gate.
Anakwambia abu tuingie choo che, unafikiria tu unamfuata tu, unaingia kwa manzi yako.
Crazy wake.
Kata simu.
Anyway.
Anyway,
But shout out to you, Naro, tunakupenda, we love you.
kuna filamu ameandika. Kuna filamu ameandika na ni
Hiyo yake ya Naro ya kuteseka. By the way, hiyo part ya prostitutes uongeze by the way.
yake tu, ni life story.
Lazima nini plot ikuwe so inious.
Wallahi.
By the way, riba tu ya hapo.
Wallahi. Sasa anyway, kuna umse hadi amelala kwa inaitwaje?
Zile matatu terminus.
Amelala kwa stage ya North Rift. We mzee, uko wapi? Ah, niko tu. Anawadanganya kwa airport.
Anaamushwa na watu wa asubuhi wa Busia.
Ako hapo North Rift, hapo Mfangano.
Bas. Analala tu hapo kila siku, kila siku. Ukimpigia kila siku ana travel. Anakupigia location. Saa 8 usiku ya kila siku unakuwa una travel, alafu unakuwa tu the same place.
Wache japo, wache kutupima.
Alafu hakuna mahali hajalala. Amelala. Siku hiyo story yake ya Naro amelala kwa kanisa.
Kanisa, kwa choo, public toilets, hapo kwa public toilets.
Amelala. Amelala kwa public toilet.
Anatumia wifi ya office ya Reverend.
Ujamaa alianza safari 6, tumempata huko hadi. I think ndo maana viatu zinakaa hivi.
Lakini by the way, naona wase kama hawa. Wase kama hawa inafaa hadi maombi itoshi. Mali unaweza saidia, saidia.
Jana namwambia niko njaa.
Ukweli.
Maombi.
Acha wasaidie.
Jana, hadi jana we, jana nilikuwa namwambia niko njaa. Ananiambia ati omba njaa itaisha. So kama jana safari.
Amezoea.
Omba njaa itaisha.
Amezoea.
Like hadi watu wanaendanga like unalalanga kwa bus terminus. Hao watu like wanaendanga Busia, wanakuja na mandizi. Omba tu like hadi kani bunch moja tu.
Huyo tutaweka picha yake kwa nini sura yake. Ukimwona mahali itausaidia.
It's about time to print posters.
Yeah.
Hakuna vile.
Huyo asaidiwe.
Usijali, here for you, here for you.
Acha niwaambie. The first episode ya Here For You. Subina ilikuwa na Lapina, ilikuwa na hiyo footage. Nikamwambia aje. Wake up. Mimi sikumtumia location, sikumpinia location.
Ule mwambie tu wewe kaa, akatokelezea.
Kanipigia. Yo, mimi nikadhani ananiambia kuja unichukue. Wapi?
Anakuambia shafika.
Yo, niko hapa hivi chini ya building yenu. And I'm like, bro, what?
Hiyo ilikuwa kwa set ya Sauti ya Mtaa ama?
Z. Sauti ya Mtaa ilikuwa crazy, hiyo ilikuwa ingine.
Ilikuwa like first episode ya for you.
Yeah, Here For You. So nilikuwa nimeenda Emba. Sasa inangoja jamaa kuja edit nini hiyo weekend alafu tu post. Ai. Amenipigia. Mimi nimwambia cheki ni aje? Uta come through kesho, so saa 2. Alafu tu nini? 6. Hiyo ni aje? Niko hapo hivi chini. Alafu kufika, unajua kuna kwa ile guilt ya kuwa mgeni alafu kuamkia kwa watu. Elewa, kila mtu amebonda tu. Umeamka umetuamkia 6 unaenda wapi? Akakataa kunywa chai.
Lakini hiyo ni poa juu like.
Alikula lunch bro. Alikataa, kumbe alikuwa tu na njaa.
Kwa terminus hawakupea asubuhi. Hadi wakupea kazi ya kuload.
Kwa amekaza.
Alikaza juu ya ile guilt. Ameamka mapema kwa watu. Akasema akunywi chai yako sawa.
Mwanaume ni kujiongea, umaskini sikuue kijana.
Bas. Hii picha yote inafaa tu print ni ki t-shirt au kiposter, tuna post hapo hivyo na namba yake.
Kwanza ni mental awareness juu ya men ni nini.
Oh. Lakini yako too far gone.
Hajai kuwa happy. Msa hajai, ni sisi tu tukiwa na yeye huwa anacheka. Anakuwa tu ana go through a lot.
Akienda home depression inamtandika.
Lakini usiambiwe uko on bado. Uko on.
Siku ingine alikuwa na edit BTS photos za Sauti ya Mtaa.
Kwa hapo chini.
So siku yenye alikuwa na edit BTS photos za Sauti ya Mtaa.
Alidu nini on?
Akaambiwa, si unajua sasa kulikuwa hiyo time ya marketing for the posters and everything, kuna schedule ya kupost. So ametumiwa picha ya kila kitu. Sasa ameambiwa hii time unafaa kuwa umetutumia hizi photos, BTS photos for marketing. Guess what happens? Jamaa yetu namtext yo, time imefika.
Naro.
Time imefika tutumie picha. Akatwambia ati tulieni nafungiwa nyumba. So, tulieni nafungiwa nyumba. Na akajam.
Hiyo saa nikirusha vitu nje anapigia
Akakataa kutuma hizo picha.
Unajua picha zilitumwa after premiere.
caretaker. Simu ateka.
Wanashangaa hizi ni nini tunafanya fanya huko.
Picha zimetumwa, BTS photos zimetumwa after premiere. After filamu iko out.
Lakini the man is on. The man is on. Ako on. Ni kijana amejituma sana.
Wallahi.
I wish ningekuwa hivyo.
Hata usingekuwa hivyo kulala kwa tatu.
Bro, si hivyo.
Mimi niko na issue.
Tuambie.
Mbona sisi watu chini hatutaisonga juu kama sisi upcoming creatives?
Watu
Ushaiona vile upcoming creatives wanatreatiwa kwa hii industry kweli? Upcoming creative unakujia msee. Msee amekuwa anaongea tu na mwenzako tu vizuri mwenye ni celeb. Alafu awe kuja. Utapewa namba akwambie fanya aje wewe ni sake.
Nishtue.
Utamsaka wallahi.
Actually, I hope this finds you well akunanga.
Ah. Wallahi.
But
Wanakuacha tu hivyo. Mimi nilijua hivyo time nilikuwa natafuta ni ya sauti ya mtaa. Nilisafa bana. These streets ni ngumu.
Ni streets, what do you expect?
So unajua ni about the value. Ukiwa na value ataongea na wewe.
Facts.
Ulichukua namba yake, enda wewe ni nobody, enda ukuwe somebody. Enda atakuwa na kutext kwanza. Hadi ashasahau anakuambia nipe namba yako.
Si ndio?
Na unaongea kama mtu amejaa.
Unakuwa ushachukua yake. Si nimejaa si.
Usa amejaa, ulifanyiwa nini?
Facts.
Tell us.
Facts, facts, facts.
Ah, hapana, mimi sipeani simu yangu watu wacheze football.
Chukua hiyo okoyo. Lakini itasambaratika.
Si watu.
Ah, watu wanunue simu.
Achana hiyo simu.
Kichangia director mchangie pia.
Unajua, acheni niwaambie story ya hii simu.
Nini?
Hii simu mamangu alijibaia after nimemaliza KCPE.
Msee. 13 years old.
Ini Andover ndo 13 kichwa yako. Ini Andover. Nilinunua simu nikapigwa kisu hapo Tomboya.
Lakini unajua tu ni biashara tu.
Lakini ni kitu naweza elewa. Mimi husema ingekuwa gun, I wish angekuja na gun, singepeana.
47 34 56.
Angekuja na gun mse singepeana juu. Wewe unajua gun sasa black market ni dongapi?
40K. Si mimi niko nayo msee, niko na gun.
Go close, go close. Go close. Yako ni gani?
Watch the news, watch the news, watch the news.
Mmeingia black market. Mshaijaribu kuingia huko?
Si ndio, si niliingia nikabuy Glock 17 5 mm.
Unaingia aje black market?
Ai, wewe unajua like vitu zingine nasemangi kwa podcast.
Wewe sijali. Hatuwezi sema kwa podcast. Unataka tutafutwe wewe?
Hapana. Si mniambie tu, hawezi kutafuta. Kani.
Unajua kuna specific names zinapelekwa kwa forest. Ojwang, Okoe.
Yeah. Nifungiwe mahali
Lakini sasa huyu hatuwezi
kupigana na ukuta huko.
Si ndio unapigana tu.
Ndio.
Sisi tukitoka tuna grieve. Lakini si umesema like hii simu yako like una vile iko mbaya, mtapewa tu 2 million, mtakuwa better off.
Fuck you.
2 million, hiyo ndo like the best way kukuwa rich sahii Kenya.
Acha nene, hivyo ndatoka kwa block.
Tuna sacrifice watu wenye like hawezi mara kama hata Naro asubuhi anaamka anapewa kifagio afagie hapo nje kwa church. Ndio malipo yake. Hadi apewi chakula zile za inaitwa nini?
Na amejam hapo nyuma.
Naro anakula sacrament na maji.
Sacrament na divai ambayo inaitangwa nini?
Ni Dubai.
Yeah. Drugs.
Yeah.
Exactly.
Si drugs, acha hizo.
Unaita church and drugs.
Si ni drugs bado, huwezi sema ni drugs ni
Si drugs, wine ni drug.
Si ndio?
You have a poor mentality.
Ngoja, wine ni drug lakini wine ya church si drug.
Wine, na mimi nimesema wine ni drug, wine ni drug.
Si ndio, si ni drugs iko na alcohol percentage.
Nikuulize,
Church niko na alcohol percentage.
ni wine.
Kwani watu uonangi like kwa
Ni wine.
Inakuwa na percentage ya alcohol.
movies?
Awone unapiganga hivi short una.
Si wine inapigwa shot. Hiyo nayo ni dead.
Hata wallahi, acha niangalie.
Inapigwa shot.
Na hebu Google ni ngapi?
Acha niangalie. Church niko na alcohol.
Si ndio ama nini?
Ni wine, kwani wine si ni wine?
Wewe uonangi la hao ma reference wanakaa tu like wako na macho tu red,
Ah, wacha siasa. Wewe wacha siasa.
mandevu zinamea hivi hadi hivi kwa mashavu.
Kwani ukikunywa wine ndevu inamea kwa mashavu.
Lakini mimi kitu najua wine iko na alcohol percentage. Unangi kwa movie wale like kwa susi nikwambia zini drug.
Lakini hiyo ni drug. 12%, si ndio?
12%, 12, between 12 and 15% alcohol.
Tunaona?
Hiyo ni kiasi lakini.
Kata sikasita sio.
Bro, sasa inamaanisha mimi nikipiga bia yangu tu niko sawa.
Acha kupiga bia, utakuwa na kitambi.
Bia tu unaweza lewa kweli.
Ah, zi, lakini si not necessarily beer. Lakini niangalieni, bia iko na 6, 5 to 7%.
So unahitaji kunywa chupa kaa 12 ndio
But pia ni unhealthy bro.
What?
Sasa ni unhealthy.
Sasa ni unhealthy aje msee?
Kuna wine unhealthy buda.
Si kwa Bible imeandikwa sijui a little whatever.
Jamaa anasema
Ile ya pombe.
Kuna bro, mimi nimeuliza.
Whatever, ni pombe. Amesema a little drugs is no powerful.
Si drug.
A little amount of drugs.
Si drug. Mimi nimeuliza kama mnaona wine ni drug.
Huwezi sema ni drug.
wewe ni drug.
Nikuulize, Don Julio ni drug?
Wewe drug kwako ni nini? Don Julio ni nini?
You have a long way to go.
Don Julio, Hennessy,
Bora iko na alcohol percentage, iko na LSD,
NSC ni drug.
zite drugs.
ndio ni drug kwanza ni mbaya.
NSC.
Oh, nimesikia ukisema LSD.
LSD ni nini?
LSD ni nini?
LSD ni ile kitu fulani inakaa litmus paper. Unaweka hivi, unaanza kuona Boeing 647.
Walai, kuna kitu inaitwa hivyo.
Wallahi, ukiweka tu hivi unaanza kuona ma Boeing.
Azi, hata LSD ni nini?
Useni nani?
LSD, mimi nakwambia LSD ni drug fulani acid.
Ni
Unaweka inakaa litmus paper hivi. Ukiweka hivi kwa hivi ulimi hivi.
C P hivi.
Nika kuber.
Si bill, sika msee hizo.
Wewe unaturudisha wapi wewe?
So speaking of drugs, hizo alcohol, weed, hizo si drugs msee.
Kuber ni nini?
Drugs ni vitu za watu wanaanza kujidunga, wanaanza kusniff hivi vitu za glucose. Hizo sana ndo drugs na hizo ma LSD. LSD ni worse kuliko drug actually. Unaona vile wanasemanga like hallucination. Mimi nimejaribu like kuvuta weed nione hallucination, sioni kitu.
Yeah.
Nahitaji LSD msee. Like actual things, physical objects unaona.
Kuna kolabo fulani ilipigwa ya mapedi wa Rongai na Juja.
Sasa wanashindana kufanya drugs.
Ukipata zi ya weed.
Hapana, wewe umesikia Pedro Rongai na Juja.
Ya weed.
Aya aya.
Wajuja ashashinda, Wajuja
Hiyo.
Ni
ashashinda.
Zi, like sasa ni kolabo.
kolabo. Ni kolabo.
Ni kolabo sasa wa Rongai na Wajuja wameunda alliance. Bro. Mna wali unajua za Rongai ni zile zimekaushwa na jua ya Rongai. Alafu za Juja ni zimekaushwa na petroli.
Ni morality. Oh, zile zinawekwa kwa aviation oil.
Bas. Sasa mkichanganya hivi.
Tege.
Ai bro.
Ndo nakwambia mtakosa kutoka kwa block. Ndo maana wasee wa Juja watokangi kwa block, wanashindanga tu hapo.
By the way, hadi mimi tangu niingie university nasikianga tu watu wasema tu ati oh university kila saa kila kitu about university. Kumbe like me niliingia first year already nishafika third year. University inaisha next year. Mtu wa Juja kazi yao tu ni usherati, usherati, usherati.
Unajua?
Mtu ako na retake sita. Mzazi wako anakuja graduation.
Acha nikwambie shida ya watu wa Juja. Watu wa Juja hawamangi, unaona? Au hapo sijui sijui, angalia, sijui nini inaendeleanga hapo along Thika Road yani, unaona?
Na mbona hawamalizi university? Shida ni kuhama. Shida mbona humalizi university? Si drugs and immorality.
No, watu hawamangi, mtu anakuambia nimehama. Alafu una expect akwambia okay, ulihamia Ruai ama place 2 fulani, ulihamia
Mtu wa Juja akihama Juja anaenda Paipu. Poverty.
si pipe, wanakuambianga nimehama, alafu unamuuliza wapi, una expect akwambie labda fedha ama nini. Anakwambia unaona hiyo building nilikuwa naishi. Hiyo building, aya, na hiyo plot next kuna hapo mali hapo kwa kina Kevo.
Hiyo plot next.
Sio plot. Hao sawa mangi wanasonganga tu.
Ni culture tu like imewa embrace. Ni kaa hood. Hood ukishazaliwa kwa hood ni ngumu sana utoke. So ndio hood yao, watu wa Juja.
Watu wa Juja tuame. Watu nzi ni watu wa Juja na Thika Road tuame.
Kwanza ni malize tu university. Unaweza maliza university. University. Maliza tu university.
Pedi ya kope boa. Jamaa tulikuwa na yeye alijoin na mimi 2012. Bado tu ako hapo.
Imagine.
Niko third year.
Third year msee. Sasa hadi yako third year msee.
Uko third year unafanya nini third year?
Kuna retake 16.
Cheki we. Hauta distract hapa sawa?
Focus.
Nikiwa unbothered na natafuta keja.
Enda enda.
Wewe uko na ujinga toka hapo.
Oh,
Fikiria vile utaambia leo Reverend utalala kwa mlango ya church wewe.
umse tuko auditions. Jamaa fikiri ni Kenya tu, hata Kenya. Hawezi fikiria kitu kingine.
Ona?
Anataka kulala kwa mama wa Chapo Beans.
Mnaweza dhani ni jokes lakini ni ukweli.
Alihamia wapi? Alihamia wapi?
Kwa mama wa Chapo Beans.
Una bas hapo Kasarani hapo Seasons. Huu ndo mwingine sasa.
Huyu ahamia wapi?
Hapo ni kwa mama Mjeni.
Umse alianza kuwa safara akiwa high school.
Story yake ya bed na mic.
Alianza kuwa safara akiwa high school. Huyu jamaa hadi ameuza ngoza high school.
King of Curses. We.
Ngodha ameuza switi.
Bandi.
Ameuza nini ingine? Ameuza hadi weed.
Isipokuwa sera.
Ni sera tu hauzi.
Na mimi ni Christian.
Saizi akikuja kaya hapo hivi anaweza ongea vizuri.
Ni vile like mtakuwa nini na trauma, PTSD.
I think shida inafanya wasee wanaokoka.
Ah, acha hizo.
Saa bado akiokoka, kama yeye kuokoka yake ni anaomba njaa iishe.
Acha tuambiane ukweli leo.
Anasema aombe njaa iishe.
Acha hizo. Mimi sikuokoka juu ya shida.
Unaombanga njaa iishe.
Wewe umeokoka. Wewe umeokoka.
Siku hizi ameweza kuwa sina. Ameweza kuwa sina siku hizi.
Alikuwa ameokoka.
Aje?
Siku hizi lazima aanze kusema stories za Big Bunda.
Ah, Jaba.
Anaanza kusema stories za Pesa.
Jaba. I need witnesses.
Lakini usijali, you are a man uko na emotions, unaona?
Cheki umbaba. Kwanza Ian mdogo.
Ni nini shida?
Toa hiyo kitu.
Kuna manza aliniambia your friend is very toxic.
Mgani?
Sisi wewe ndo my friend who is very toxic. Nataka uniambie unafanyia nini wasichana in Nairobi?
Toxic. Let me address the nation. Kamera nyumbani.
Ndio hiyo.
Ladies.
Songo ni ku.
Pigwa abduction. Siko. Ambeno mjamaa siko na huyu.
Mi nitapeana. Unacheki vile Safaricom upeane.
Unanipeana mzee. Nini?
Safaricom hadi hajaulizwa.
Ule ni Safaricom.
Una chop tu.
Safaricom hadi hawajaulizwa. Like wameambiwa tu hi, can you show?
Yes.
Shock point.
Ni ule.
What?
It's this guy.
Wewe ulikuwa una address the nation.
Oh, ladies. Hi. I hope mko fiti.
Ametulia.
Nasikia mnasema smile yangu kwa fiti.
Vagina hold.
I'll smile for you guys. So, naambia aje? Mimi sina shida na ladies. Mi niliwaambia podcast ya kwanza na ya pili, I respect ladies. Issue yangu kuwa I have standards.
Yaani tumenyamaza tunasikiza huyu msee.
Sina ego.
Tralalelo tralala.
I have standards, sina ego. So hadi nyi mkiona niko na saizi ningekuwa na Kilimani friends, lakini sasa Mungu alinipea hawa.
Like una
Mnaona, ndio maana sina ego.
Mnajuaje siishi Kilimani?
actually uko happy.
Kani
Ukumbuke ni kukutoa KICC 5th floor. Unakuwa uko happy juu yangu. Kilimani people wanaongelea tu business. Business is not, it's not fun.
hapana.
Huyu ni mlevi mwingine. Avoid.
Hujawa alafu ni mlevi na ni lightweight.
Don't do drugs actually. Don't do drugs. Saa aje mse.
Na ni light skin.
Piga hapo hivyo Sprite
Lakini ni deadly. Yaani mlevi, ni lightweight. Mimi ni mkonde na bado like lightweight ya pombe. So you get your joke.
Sawa msanii.
Je, gani?
Like wewe ushabana.
Acha niongee na girlfriends wangu. So ladies, as I was saying, mimi I only have standards.
Wow.
Ukifika bei, mimi sina issue na wewe. Siko una get. Ni kufika bei like in short.
Sasa usummarize. Nikusummarize. Nikusummarize.
Siwache niseme in short, si in short ndo kusema.
Amfiki bei.
In short ni
Kama uko kwa contact list yake ufiki bei.
azi hivyo nasema sema aje?
Njeri. Njeri once again. Suseme, sema, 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 sema.
Cheki. Kuna vile hao sio wanaweza kuwa walipitia mahali before.
Sema.
Ni gays.
But then again inamaanisha happy. No, we are happy.
I'm not gay. I'm sad basi, acha nikuwe sad. Acha nikuwe sad. Lakini
Siwezi kubali kukua tamu. Hadi kama inamaanisha happy.
acha nikuwe depressed.
Hii ni toxic masculinity.
Kuna kitu
Sio
Bro, kwanza
kama toxic
vocabulary.
hii jina
masculinity.
Ni toxic masculinity wewe.
toxic naona tunaitumia vibaya kwanza. In fact, tulia, usitumie platform kujitetea.
Yes, you know, mnaniita toxic na niko na standards. Hiyo ndo. Unajua?
Asitumie maneno yangu kujitetea huyu boy.
Acha tumsamala.
Akiendelea kusummarize huyu.
Sawa, acha tumsamalizie basi.
Summarize.
Story yake alikuwa anasema like hataki broke bitches with standards. Si ndio? Hii ishaisha.
Chukua.
So sema story yako intoxication na masculinity.
Story yangu ya toxic ni imefika mahali as a generation I feel tunatumia jina toxic vibaya.
Madem kwanza.
Hadi kan madem, as in I feel like tunafaa kudraw a line between I'm being toxic and you're being sensitive, yani unaona? Juu sasa imefika mahali sasa haiwezi kuwa kila kitu, as in hadi vitu ndogo ndogo you're toxic.
Unajua the thing is wanatumia that one like kumanipulate watu. Unajua like the victim card. The victim.
Saidia. Nipe hiyo pia.
Una ratoki block.
Nipe hiyo.
Endelea.
Sijamaliza point yangu. Sawa.
Endelea, wanatumia the victim card.
Wanatumia the victim card ile ya kumanipulate.
Pe hiyo pia.
But iko sawa.
Tunaweza kuwa podcast na director Komboka.
It's bad.
Guys, tuna register SIM cards. You can register.
Yenyewe tukitoka hapa tutume huyo kijana home.
Hatujalipwa Safaricom kuadvertise.
Tutume huyo mzee home.
Oh, sawa.
Hadi?
Hatujalipwa na Safaricom kwa
Azi, is ku advertise ni kazi yako.
Kwani ni fara.
Sio ni agent.
Mtu ache kununua kadi ya mzee wako akuje anunue kwako. Kwani huyu mjamaa.
We, hebu maliza point yako, mimi niko eager.
Oh, nilikuwa naongelea nini?
Shika vitu zako bro.
Victim cards.
Wana pull out the victim card.
Mimi nasema like wanatumia like, oh my friends are toxic, oh boyfriend yangu ni toxic, nini nini blah blah blah. Alafu ukisikia friends wake kumwambia boyfriend yako ni toxic utoke, bado hataki. Like imekuwa ni kaa inaitwa nini hii stuff ya inaitwa nini hii stuff ya sexy fetish.
Mimi sijui, labda utuambie.
Nikawa like wako na hiyo fetish ya toxic people. Lakini akipatana na Naro ako broke but ako na genuine feelings, anaonyeshwa dust.
Lakini
Huyu jamaa
But mimi ukinipata tu na skin light anani manipulate, anani abuse, mimi niache hapo, I'm happy.
Naro.
Niache hapo, I'm happy.
you are gay.
Wala. Amski Naro. Naro hadi ame Naro hadi alikuwa na huyu mdemu.
Maji maji.
Walikuwa wanaamshana kuomba.
Amen.
Na bado alikula tu dust.
Bro, you need friends like that lakini.
Lakini si nilikupea juu pass.
Those friends, huyo alikuwa girlfriend, which alikuwa na mipango ingine.
Girlfriend wa maombi.
Tafuta manzi anakuombea, mnaombeana.
Si nilishampea.
Nani? Oh, tulia. Msiseme, tulia.
Sitatusemi nilishampea lakini tusimharibie.
Tusiseme.
Unajua like things zikisemwa out loud zinaharibika.
Tusi the chakras, the laws of the universe.
Sasa hii tumeongelelea mahali analala ashafukuzwa huko kwa.
Ako block lakini.
Ako kichochoro ati block. Bado hajaingia block. Ako kichochoro alafu aingia block, alafu sasa aanzie sasa kuingia kwa rich people sasa.
Sasa wake kichochoro.
Lakini unaona mi nilijua ni serious design.
Yake hii
Si yake, mi naongelelea toxic wa wasichana wa Ian, wasichana wa Ian yani unaona?
Oh.
big booty.
Yeah, nil notice. Unaona hii emoji ya thumbs up hivi.
Kitu ni rude.
Pia wewe ni
Mimi nakutext alafu unanireactia hivi.
si ndio bro, as in si okay.
Okay.
Unaona sasa walikuwa wanasema ati hiyo emoji ni passive aggressive, unaona? So mnaona hivyo?
Mimi nakutext alafu unanifanyia hivi.
Ah, nyinyi wa toxic, ati nyinyi wa toxic.
Niambia hivi.
What the fuck do you mean like ati mimi nakwambia hapo alafu
Nyinyi wa sensitive.
Hiyo emoji ni ya budangu peke yake.
Nyinyi
Bro.
wazazi pekee ndo wako
wa
Acha
around dunia hii.
sensitive.
niwaambie.
Hamna roho.
Niambie budangu.
Mimi siko peti.
So mkubali.
Dad, niambie budangu, sikia.
Si niko peti lakini bado ni mbaya.
Niambie budangu, dad, happy Father's Day, I love you. Kanichapa ile.
Yes man. Kwanza wanakubluingi for like 3 hours alafu ndo wanatoka.
Alafu anakupiga hiyo, alafu anakuuliza kwa vizuri lakini.
Unajua hiyo 3 hours ni ya kufikiria sana niambie nini huu mshenzi huyu.
Sasa hata amefikiria tu thumbs up.
Juu unajua si ni wanaume.
Najui cha kuambia. Ushaiambia budako I love you. Wewe mwisho kuhug budako ilikuwa lini?
Mimi sasa hivi kutolea sasa hii picha tuko na budangu na text nimwambia I love you nipe sasa hii dhao.
Ati mwisho.
Nitoe.
Usha
Picha na budangu alafu ni kuonyeshe text.
Unajua utapata budako hadi hajai kubeba hadi ukiwa mtoi.
Sawa je. Fikira mimi ni Naro. Naro ameishi huko Kitui for the rest. So tu.
Naro amegrow ka tasa.
Mara naona buda yake ni time buda yake amekuja kuangalia meter box. Stima imefika wapi?
Acha ni hilo, achana na Naro.
Buda yake amekuja kuangalia meter box ya kijiji imefika wapi na anaona buda.
Achana na Naro. Naro atakuwa depressed, alafu andike suicide note. Mweke kwa 13 reasons why za Naro.
So gani zake zishafika 50.
Mtakuwa 13 reasons why za Naro.
Unajua shoda tu lion ya Naro ni gani?
Nini hapo?
Wale mahozi wa Tanzania. Au shoda tu lion ya
Naro.
This is a Naro escape.
Usingoje uomoke.
Lakini omba, labda unaomba njaa iishe, omba uomoe.
Kali.
Haraka very fast.
Ah, maskini atazidi kuwa maskini.
Maskini matako ulia mbwata. Unasikia?
Ah.
Hiyo ni gani?
Inasema aje?
Inaanga maskini akipata matako ulia mbwata.
Mbwata ni?
Sijui. But inaweza kuwa translated like maskini akikuwa na pesa like anapata bad bitches wenyewe. Ai zinalia mbwata.
Au ni wahenga wagani ama
Hao si wahenga, hao ni wahenguzi.
Bro, I feel like kuna place house alipitia tu.
Lakini ni point like unaona vile ina explain hiyo, usi explain na wahenga.
Si no.
Unaona uki explain like in old terms it makes sense ati maskini akipata matako ulia mbwata inamaanisha nini? Lakini ukieleza in Gen Z terms,
But unajua ukikaa tu chini utakuja tu kuona mnakuanga tu mmepea wahenga heshima
Kuna nimejipata
jana wahenga.
haiko.
nimeingia huku hivi DM. Wanaume mnakula dust. Ubu alikula dust. Sasa mimi text anasema aje?
Another one but
Lakini ati sikia. Ati lakini right now I'm not even into her. I just want to be a better me.
hiyo ni ile nini, congratulations to the man of the year. Hizo vitu zinanibamba.
I just want to be a better me and to focus on my studies right now.
Wow, that's a focused young man.
Focus there. So mwangae tu like hutaki story mingi.
Nimekula heartbreak.
Hakuna ku let down watu slow, ati focus on yourself.
Acha nikwambie. Acha nikwambie.
Mtoto mwingine focus on their study.
Acheni niwape an unpopular opinion. As long as tulia, as long as una kejako in Nairobi.
Ah, ushaamua toka nje. Nini?
As long as una kejako ama kazi in Nairobi, you have no business being with a girlfriend, my friend.
Walai.
Walai.
Na kama ni like ako cool with it, ako cool like tukue like for
Nani? Acha nikwambie.
Mie bana.
example Naro like girlfriends wake wote wanajua yako broke like wana
Zi, tulia. Sasa unajua, acha nikwambie, hiyo shida itakuwa wewe. Unajua anaweza kuwa cool with it. Alafu ifike we kwanza unaanga ganji za kumpeleka date kwanza, unaona?
siangalie hii ya Mungu aniangalia.
Yani.
Mungu angalie director, usiniangalie.
Nakwambia jua ndo umenini.
Mimi sijasema story ya girl.
Tulieni.
Nini?
Wewe umenini?
Sawa.
Haya. Wewe kwanza uko na acha nyamaza. Wewe unajua una temptation mingi zinakuja.
Niko na 7 inch, endelea.
One, nini?
Hauna pesa ya kumpeleka date.
Hamna pesa za kuenda date. Unaona? Sasa as in relationship yenyu iko based on nini? Tuambie kudinyana.
Sasa nasema hivyo, mimi nataka kusema like mnasaidiana na faith.
Umsa anafikiria sana, sijui unafikiria nini?
Huyu jamaa ana hold in his demon side. Unajua hii ni ile topic anapenda. Hii topic za vichuchu ndo anapenda sana.
Naweza ongea?
Usiongee.
Wacha ongee.
Hebu ongea.
Tunasema relationship yetu iko held na nini?
Nini na as in
Relationship zote, whether you like it or not. Without sex there's no
hapana.
Na nani nani?
relationship.
Zi,
Chill, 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 chill.
Naro, una support.
tulisema sex ni watu wameoana pekee.
Chill.
Walai point.
Sex ni watu wameoana. Mwache umalaya.
Na si basi msiko na girlfriends.
Bora sio mimi.
Kwani tunakuja kufanya, tunakuja kwenda kuwatch.
Na si ndio ndo nasema?
Lakini true.
What? Sikia. What else do ladies have to offer?
Apart from sex.
Yes.
Therapy. Ulisema therapy. Uliniambia?
Kila mtu lakini speaking on this generation, like most of them wako na standards, lakini kitu yenye anataka like akucommand, like unafanya fatherly duties.
Ni wewe uliniambia. Nyenye unajua?
Funga mdomo, shut up.
Ha.
Anataka umfanyie fatherly duties, like kitu yeye anaoffer tu ni sex peke yake. Mimi niko sawa mwenye like anaoffer tu therapy, like hadi anaweza kusaidia on your times of need.
But si wote wanao. Sasa wewe, si wote
The therapy bit is true,
Unajua
lakini si wote. So this kwanza wasichana wanajiita baddies. Bwana nikikupata unajiita baddie.
wewe.
Nachukia hiyo word, nachukia hiyo word.
point yako ni refu. Acha niseme mimi nadhani like so umesema hiyo point, like wanasema like the only thing wanaoffer ni sex. Juu hadi mimi kitu inaniboingi juu siku ya Valentine's anataka boy wake ambaye sijui Lambo Euros, maua sijui kutoka Netherlands, lakini kitu yeye anaoffer tu ati ni mechi.
Nasema nini?
Kitu nipea jana juzi 16 years ago, mbona ni offer?
Si ndio?
16 years ago.
Birthday ni yangu, birthday ni yangu unataka gift. Birthday ni ya Yesu unataka gift. Ni nini tutafanya?
Hadi at least wewe nichukue sheki fanya aje nichukue unipeleke walk.
Ni Madaraka Day.
Ulize kababa what's wrong.
Yeye ni shujaa.
Hadi Jamhuri Day unataka nikaa ende
Hadi mashujaa day. Yeye ni shujaa.
Kila saa birthday.
Alafu ndio aonekane yeye ndo president general anakufungia na ribbon.
Imagine. Alafu ukikosa kumbaia kitu, oh my boyfriend, oh broke.
Fuck you bana, toka hapa.
My friends wakamwambia, leave him, he's so broke, he can't afford nini, he can't afford nini.
Okay, complaint zote mmesema.
Yes, he complains, hiyo ni facts.
Cheki, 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 cheki. Unaona kitu siwezi itisha mamangu ndo nakujia kwako.
Walai.
Na kitu huwezi itisha babako ndo ukujie kwangu.
Hiyo statement ni ya kufikiria sana, lakini
So, hata nimsummarize in simple terms, yeye anasema ikuwe transaction.
no, complaints zenyu nimesikia na ndafikisha ripoti, lakini complaints zenyu nimesikia na sasa nimeona shida ni moja.
Yeye ampe pesa, yeye ampe lingling. Huyu ndo na shida, mimi sina shida.
Nyinyi wote mko na shida.
Shida ni gani?
Shida
Mimi ni gay hata mimi siniambia. Mimi siniambia story za relationship.
Unajua mnaweza dhani jokes.
ni
Huyu jamaa.
Like
Si jokes.
acheni na uboy.
mimi msinikujia story za standard.
Shida yenu ni tuleni, shida yenu ni moja.
Shida hii ya.
Nyinyi mnatembea wapi unaona? Wewe sasa unaishi Rongai, wewe tulia.
Sisi wewe usiseme kwetu wewe. Unajua unaishi sita. So huko ndo unapata good church girls wenye like hawana standard.
Tafuteni church girls basi my friend, check it.
Mimi nishapea wangu Naro.
Huyu ni wa Rongai. Wewe trips zako ni za Roysambu. What do you expect?
Kajiado North, Kajiado East.
What do you expect?
Nini mambo za good girl.
Rongai, Roysambu. Mnataka kupata wapi wasichana?
Mimi sio hesabu hata kuniekelea ono.
Na trips za Umoja na Kasarani.
Kwanza moja ndo mbaya.
What do you expect?
Kwanza saa hii kuna dawa ya HIV watu wa JUJA wale hata imaliza university. Na vile wamaliza. Hiyo dawa ya HIV itawasaidia sana wasimalize vizuri.
Watu wa JUJA wamewafanyia.
Kazi like ni traumatic.
Hawa watu.
Nikiwa ndo traumatic mbona mwana kaige kwera. Hiyo ndo traumatic.
Kia hadi mimi nimefeel. Hii hadi mimi nimefeel.
Mimi naweza kuwa from experience
Yani.
lakini sio hiyo tu kukuwa trapped in JUJA. Ni kama usha watch From. Unaona hiyo series inaitwa From.
JUJA kuna wajuju.
Usha watch From. Ukiingia hiyo ni kaa JUJA sasa. JUJA ukiingia hivi, yeah, you can never come out hapo. Hapo sasa lazima sasa
Unless uache shule. Unless uache shule uende.
shule haiwezi kuacha. Lazima retake, hizo retake umeacha, lazima uzifanye.
Ona
Unaacha tu like unaacha uende.
mtu anasoma 10 years unashangaa anasoma nini?
Na mzazi amekuja graduation zone.
Na kumbe anasoma. Na ni mtu anasoma BCom 10 years.
Mzazi anajua kijana ako na PhD.
Ikifikanga time ya graduation anaanza kuchanga changa jemo jemo jemo.
Anaacha kusmoke weed for like one month, ana save save, ana buy gown. Mzazi anakuja anakula keki, kumbe retake zinamngoja.
Huko tu.
Backshot.
Kijana, kijana, you need help.
Speaking of backshots.
Don't, let's not tafadhali.
Mimi na feel kuwa msichana hii Kenya privilege ni advantage compared to sisi.
Aya, aya. Mbona?
Unaona ni poa kupigwa backshot.
Si bado tuko June, si bado ni Men's Mental Awareness Month.
For sure.
Mimi na feel mademu wako na privilege ni.
So kuna privilege ya nini? Ya backshot.
Kuanzia tu class. Class mdemu anakuja. Mimi nimeingia sehemu mzima classes. Mamsi unaona? Hiyo ni ukweli, mimi ingia sehemu mzima. So, alafu kuna umdem. Nini?
You need to leave.
Umdem ameingia class mara moja. Kama MMU. Umechill hivi bana. At the end of the same parties, parties, parties wanakuja na Uber range unasema
Mimi nasemanga,
Tumetoka Diani.
mmekuwa wapi?
mimi nasemanga,
Tumekuwa Diani. Tumekuwa Diani na yeye.
wako Diani na Bensoul, sijui inaitwa Soulfest. Mi bora usiniite. Mi nikifanya exam yangu usiniite.
Sasa Bensoul amefanya nini
Wallahi.
Sasa usikia
shwali?
So mi usiniite.
hawakuitangi. Mwingine alimaliza exam akaenda akasalimia lake. Wakaanza kutoka. Sasa unajua ile time sisi tunatoka, mimi nimemaliza exam yangu ya mwisho.
Ah.
Watu sisi tumetoka. Sasa tumebaki nyuma.
Wameenda kubonyezwa kidude.
Chill tu. Tumechill tu. Sasa akaenda akagotea lake, akamsaidia, akabeba karatasi hapo.
Yeah.
Kiasi kiasi tunaona amefika hapo hivyo. Amefika hapo kwa admin. Huyu sasa kunini hivi kupea lake karatasi na wana hug.
Kidude kinatiririka na maji.
Jua hapa kuna kitu.
Lakini wewe fanya tu part yako.
Huyo msichana ana graduate.
Obvious.
Hiyo kitu inaniuma.
Sasa ndio ufanye hivyo.
Alisema speaking of bad shots.
Hadi mimi I wish ningekuwa like si back shots msee.
Nikipata lake mama mwenye anaweza nipea ngazi
Twende Zetech. Zetech wanarepiwa. Zetech wanarepiwa.
na malele.
Ama ni dinye ama nikupee retake msee.
Mbona umesimama?
Wamadhi.
Si ndio?
Ai.
Alafu mninja akaenda akasnitch, akasema, mimi naweza snitch by the way.
Mimi siwezi snitch.
Mimi unaniita cha uzuri. Zi, saniambie tu like, saniambie tu kama tu nipe kijana yangu mdogo Ben 10.
Ai, mimi nakupea faithful ones.
So shida
Mimi nakupea
yako hapa ni
Shida yangu ni hii, sipendangi mchezo ya shule. Mimi Stori za soup retake mimi sitaki. Wewe niite tu niambie tu Ben 10.
ukijua kuna moto inakungojea.
Come. Moto gani?
naweza mpea faithful backshots.
Kuna moto.
Akitoka hapo anatetemeka miguu.
Akona baba ana cheat, yeye kuwa faithful.
Si, sasa mimi ndo niko faithful.
Oh.
Na unapiga ukitoka hapo.
Hii ni for the love of the game ama ni supu unaokoa? Ni same unaokoa.
Rap ai for the love of the game bro. Si sio kwa issue yetu.
Unamwambia hadi nipe supu nirudie hii.
Soup tu ni
Unajua
Azite.
700. Ai.
700 unaweza toboka.
Soup ni 700.
Unasikia? Huyu kijana amepotea.
Soup ni 700. Mimi nakwambia mimi for the love of the game tu.
Ama shule msee.
Niamue tu niingie tu hivi tu. Naingia hapo namwambia toa.
Ako hapa tu.
Hii pia inanionyesha kitu moja, kama uko MMU ama Zetech, toka hiyo shule, hakuna kitu unafanya.
Huko amemute nyama
Nini?
Hakuna kitu unafanya MMU, my friend.
Kwa nini?
Uko MMU Zetech, toka.
Kwa nini?
Hakuna kitu unafanya huko.
Kwa nini? Kwa nini afanye kitu?
Soup 700.
Mna fund tu university.
Nyi mna fund university mna
Unacheza. Unacheza. Nilisikia soup ya USIU ni ngapi? Mlisema ni ngapi?
USIU wako na soup.
Na ni expensive sana. Na Strath.
Unajua soup ni vitu za broke people.
Unajua USIU, USIU hatujui mambo yao. Hebu labda utuambie.
Aji, hawa watu wanakuwa tu madanda pia.
Uliza director.
Haya, director USIU.
Director ya mali expensive ushaenda ni wapi?
Usicheze uboy.
Director, situpe input.
Usicheze uboy.
Kwa roho ya Babra.
Mnasema mmempea namba. Mnasema mmempea namba.
Ya mtu atamuokoa, like watakuwa naamka 5 pamoja, wana speak in tongues, maybe ampige tongue.
Lakini hadi mimi natafuta manzi anaombanga.
Taja jina mtaja.
Hiyo.
Nda text Purity, taja jina uone.
Ati unasema nani?
Amesema achane na director.
Na kumolest.
Guys, on
Utakansoliwa. Mimi siko na uboy by the way.
a serious note, mimi sijui wase wanacheka kwa nini.
Tumepatana leo.
Mimi si mnaona mask. Leo ni siku gani?
One time.
Leo ni Friday.
Si mnaona mask?
Ndio yangu.
One time.
Huyu jamaa amepeleka Moi wakakunywa uji power. Na hiyo uji power, mimi sijui kwa nini wakunywa uji power asubuhi.
Iko na mkombero.
Uji power.
We.
Unaona? Unaona? Wameweka uji power na kuna kitu ingine walienda wakampiga before uji power.
Mkombero. Drugs.
Uji power ni mingi sana, huwezi maliza ukiwa tu normal.
Ai.
Hiyo uji power ni mingi, tuambiane ukweli.
Ujipawa huyu.
Calabash inatoshana hivi.
Huyu.
Huyu jamaa ameingiza kichwa dakika mbili. Kwanza Naro. Naro ako na njaa ya mwaka.
Amekuwa
Ndio calabash. Anainama tu hivi.
Unajua.
for the love of the game.
Tulieni. Huyu mtu amesema amekula nini asubuhi? Amekula apple.
Us.
Amekula apple.
Apple vinegar.
Apple, amesema sijui tea masala something.
Eh.
Na mkate slice tatu. Unaona sasa?
Yes, and an egg.
Unajua mimi na Naro tuko kichochoro bado.
And an egg.
Acha kutumia big term.
So mtu tumempeleka ujipawa akafanya nini? So unapangwa na kijiko. Mtu akakula vijiko tatu alafu akarudisha na amelipa ngwa. Fuck.
Amelipa ngwai.
Akalipa chwani.
Unaona?
Chwani na
Unaona? Cheki achana search history yangu.
Naambia ujipawa. Hawa sasa wana njaa.
tutoe hapa.
Naro amekaa na njaa, amekuwa tu akisurvive on sacraments and water.
Tutoke hapa.
Amepata ujipawa Friday kama leo.
Mtu akimaliza kukula naambia nibakishie crumbs.
Huyu jamaa ameinamisha kichwa hivi. Unajua kwa hii mbogi. Huyu jamaa tukipita kwa studio yeye ni customer.
Huyo Manaro.
Huyu ni customer kwa studio ya kuperform, sawa, ya music.
Mimi ni
Ule ujipawa hoteli. Kumbe huyu jamaa anangojea hoteli zikifungwa, vile maleftover.
Hoteli gani?
Hiyo ndio
Siku hizi Grand Hotel hazipei watu leftover.
Saizi tukimpata
Kibandaski.
Saizi tukipata umse hawezi kosa paper bag.
lakini
Ni matime tu.
Si nakwambia ile kibanda
but acheni niwaambie.
Ni matime tu.
yake ya mama, ule mama wa Chapo Beans alikuwa analala hapo.
Alafu sasa kuna huyu, alafu sasa kuna huyu.
Eh mzee,
Bwana,
Huyu jamaa
mimi nakulanga hadi na visu mzee na fork. Unasema nini?
unaona vile hakuna mtu kula hivi. Hii inaonyesha kulangi.
Zii, hii ni fork.
ngoja, ngoja, ngoja.
Nimeshikilia hivi fork hivi, sio nadunga hivi.
Fork inashikwa kwa mkono gani?
Medium rare. Susikie. Si fork inashikwa na hii mkono.
Fork inashikwa na mkono gani?
Si hii ya masturbation.
Hiyo ni
So like unadunga hivi. Simuone? Unadunga hivi alafu unachukua the knife.
yeah.
Inaitwa latte knife. Unajua hujui the terms. Latte, Naro, take notes. Latte knife. Unakata hivi. Hiyo sasa ni hiyo nyama yako umeorder medium rare, si ndio?
Medium rare.
Eh. Si ndio? Si ni red meat medium rare.
Usiite steak nyama bana.
Ma on, ma on, ma on.
Maon.
Unashika hivi unakata, unauma, unasikizia kwanza, alafu unachukua wine. Unajua wale watu wa hivyo msee, mimi naishi hiyo life. Unataka kusema nini kunihusu? Hizo mambo za hapa ni za Naro.
Oh, safi.
No.
Wewe ni customer wa Koinange.
Eh, msee.
By the way, wewe.
Mimi ni wa escort msee, niko na class. Unaona vile mnaona Uber, hivi tuko na class msee.
Lakini by the way niliona nini fulani azee.
Nilicheck hiyo app by the way.
Ya escort.
Nimecheki hizo apps zote. Nimecheki hizi apps zote.
We Naro, unaangalia search history yangu.
Kuanzia Bumble, ingine Bumble, ingine inaitwaje?
Tax. Ya ma escort ama ya nini? Ama ya kudate.
Kuna mnakuwa na yenu ya mascot.
Si mimi nakwambia msee, hii ni experience.
Wewe unasema gani kwani?
Mimi nasema hizi za gays.
Oh, yeye najua.
Unajua?
Oh, of course unajua.
So
Ziko man. Ziko. Sikuwahi jua ziko. So huyu jamaa anakuja
unaona like
Haya.
anakwambia cheki ni aje? Bro, we bana, mi napenda tu hizo ndevu zako. Come, we come through. Nakwambia nipe namba tu banje.
Oh my God.
Una paste number. Anakwambia sawa. Sasa tupatane.
Nyamaza, nyamaza, nishambao hapo.
Sasa tupatane. Patana hivi bana. Unararuliwa tu vilivyo.
Hapo unapewa pesa ngapi?
Alafu huja jamani pedi wa hizo pills za kutaitanisha huyu.
Nani? Au by the way huyu Very corrupt young.
Mimi niko by the way, weka like kama iPhone 16 ulipokea through shots back, we kama.
Lakini niko na swali, ulipandaje bei? Juu acha nikwambie last year mi kuna experience nilikuwa tulia.
Unajua bei tunaenda na
Last year kuna experience nilikuwa nayo, unaona? Last year tulikula mboga kwetu sana. So siku moja nikatumwa kwa mama mboga kama kawaida. So tulie. Siku moja nikatumwa kwa mama mboga kama kawaida. So hapo kwa mama mboga kuna customer fulani akaanza story mingi na mama mboga. Kwa hiyo harakati mama mboga kaniita my number one customer.
Walai.
Walai.
So ni mechi.
No, it's purely about mboga. Acheni kufikiria vibaya. Ni mboga.
Hapana.
Ni walai.
Mwambie mama mboga,
Nani mboga kati ya wewe na yeye?
Ati mboga iko, kuna mimi
Nani mboga?
hapana, mwambie tu Mama Njeri leo sitaki mboga, ushatosha mboga, twende.
yeye na mboga. No. Unaona mimi naongelelea kupanda bei. Mimi naongelelea kupanda bei eh.
Oh, bei ya kusmash mama mboga.
Kuacha kula mboga.
Oh, hupendi mboga.
Hiyo ndo kitu ilifanya niache kunini. Aliniita my number one customer, nikafeel dhima yangu imeshuka.
Msee, si uache na mami like uko na class, like mtu mwenye anafaa kuita hivyo ni like mtu ako na class ama hii ni racism ama ni
Ati anasema ati anafeel
vibaya juu mama mboga alimwambia vibaya.
Number one customer.
like
Buda.
ni happy vote sasa.
Exactly.
Ati bwana
Yeah.
Bo. Kwani wewe hiyo joke?
Ah, jokes zako ziko.
Kuna joke gani?
Jokes zako.
Hebu explain joke yako.
Usex.
Umesema huyu mjamani habibo si ndio? So like yeye amesikia vibaya mama mboga, like alisikia hiyo kitu nikaa flat, si ndio? Ulisikia nikaa na flat na wewe.
No,
Sema yeye ili ni make joke.
basi.
So umesema ni habibo.
Lakini hapana.
Kwake mama mboga anamwona kaa habi. Oh, so unaona habi hivyo. Simcheke msee, hii joke ni funny.
Oh, so funny.
Ushabaki.
Happy.
Ona sasa ameanzia mambo za drugs and substance abuse.
Hapo kwa wide shot.
Anyway, mimi siku hizi gari zote za Rongai zinakuwa na wifi. Sasa hizi naona nifanya kazi ya Naro.
Hey. Too nice.
Kwenda tu kuwa tu donda.
Juu ya wifi yenyewe you have a long way to go.
Nimwambie hii mambo za latte ya mwelewi.
Acha niwaambie. Nimekuwa na 70 Mbps kwa nyumba. Ikanibo.
Ya wifi.
Plus
Acha niwatafutie post fulani.
Sawa, Starlink.
it's way too cheap. It's way too cheap.
Hatuna waida.
So ukitaka kutumia wifi tu unaingia tu Manganya tu.
When?
Ronga tao, ronga tao.
Kamera yako ndio hiyo, kamera yako ndio hiyo.
Ah, ni sawa.
Sawa, so kuna kitu fulani hapa niliona. Walisema kama uko na hizi siku screenshot, acha niingie X. Lakini walisema if you have these traits you have a long way to go.
Gay.
Tulia. First of all, ati kama huwezi oga unless uende town, you have a long way to go.
Tunajua sisi watu
Ati tumesema nini kuhusu kuoga?
Kama hawezi oga isipokuwa senye unaenda town, you have a long way to go.
sisi watu mimi hadi town siogi. Sasa unaona mimi siko kwa hiyo category.
Haya, acha.
Nimesema oga ukienda town solo.
Na
Mimi siogi kabisa.
Haya, two, kama TV yenye unatumia ni Vision ama Vitron.
kama Hisense.
Ah, acha na Hisense. Hisense, you have a long way to go.
TV ni Samsung.
Hapo mko safe. Tuna tick boxes. Hapo mko safe so far.
Tuko safe.
TV.
Lakini hapo kwa kuoga hiyo ni unfair.
Kwani una watch TV? Sisi people we don't watch TV.
Hapo kwa kuoga ni unfair, si ndio?
But then, sisi rich kids hatuonangi TV.
Si rich kids, si skin lights.
Lie.
Ni skin lights. Unajua unakuwa huko mweupe kuliko hapo. Iko tu imejaa tu.
Yeah, ajua story ya kuoga ni like, maana hiyo story ya kuoga like, si unaosha tu like ass every day, every day.
Uko na layer hivi.
Time unaenda town unaoga mwili yote. Una uko clean. Plus hatusweatingi sana. Tuna sweat like 5 millimeters of sweat like per hour. Unaona?
Okay.
So I'm clean.
Acha niseme ingine basi.
Ni saa nyi uoga kila siku, uoga kila siku.
Ni mweusi bro. Akikosa kuoga siku moja asi inashikana.
Okay, mbona story zako za anga ni mingi? Acheni niendelee na acheni ni
One time, one time, one time, one time.
Melanin yako.
Ikiabsorb tu dirt and heat. Tunaanza kumwekea catheter.
Buda, this hizo ni nini?
Nini?
Acha niendelee na points zangu.
Endelea.
Acha niendelee. 1.
Oh, ya kwanza siko safe, ya pili niko safe.
Buti. Iya kuoga ni unfair bana.
Ya TV niko safe.
Naro unaogaga?
Yenye uko safe. Haya, ya tatu. Ya tatu ilikuwa gani? Ya tatu, sijui kama no, kama mlango ya kama nyumba yako iko na mlango.
TV. Mlango ya kuingiza hivi mkono.
Kama mlango yako iko na mlango moja, nyumba yako iko na mlango moja.
Oh, aina ya kuingia, ya kuingia, ya kuingia na ya kutoka.
Sasa nilikuwa nauliza kama ya choo pia ina count.
Msee.
As in, kama nyumba yako iko na mlango moja, you have a long way to go.
For example, Naro anaishi bed sitter. Bed sitter yake haina like choo haina mlango, ni ukuta.
Check, mwacha confuse single na bed sit.
Susikie mimi nasema Naro amefika aje bed sitter single. Unaona? Choo yake, sio like choo yake haina mlango.
Sijui.
Unajua wakiweka mlango itafikia kitchen. So
Akifungua mlango atagonga vyombo.
like choo amemwekea tu like ukuta tu, ukuta nono. So like guest hadi akiweza kuja tu akipupua.
Unapiga story jamaa choo.
Yeah.
Lakini Naro usijali.
Mungu asaidie nikiomoka niwakate.
Guys, next episode nani
And ukiogopa to cut off. We are your life.
Shut the fuck up. Next episode Naro atakuwa muone, awapigie life story yake. Mnadhani sisi tuna exaggerate?
Na ukiingia hapo utoe viatu tafadhali, utafanya watu like wakuwe na PTSD.
Naweza endelea.
Oh, ulikuwa unasema point.
Ulikuwa unaendelea.
Niko point ya 4.
Oh, by the way, ulikuwa unasema point.
Niko point ya 4.
Ya nne.
Niko point ya 4.
This is very concerning.
Niko point ya 4. 1, number 4 yani. Kama before uingie kwa matatu lazima uone donda kando. You have a long way to go.
That's a pondering predicament, my brother. Pondering predicament.
Afadhali mnaona donda kando. Tunakuwa donda. Tunakuwa donda unapata 30 bob ya kufika penye tunaenda.
As in, hawezi panda gari tu upande, nakwambia ni chwani.
Unajua the thing is, unajua like unaweza ingia hajasema price.
Acha hizo.
So like lazima niulize price ni pesa ngapi.
Lakini haujamuona kando. Unajua kuna ile anakwambianga alafu na acha hizo.
Mimi naambia Rongai, niko na more wangu by the way, alikuwa anatoka wapi?
Niko na hii.
Alidandia. So hii gari mimi nimekaa hapo hivi kwa mlango. So pia akakuja akakaa hapo. So si tukienda au ni donda.
Nani huyo? Umri wako.
So driver akapenduka hivi akauliza, nani ako hapo hivyo? Sioni mtu akitembea. Jamaa akasema, ah, mimi niko. Na akasimama.
Akakuwa donda.
Alipata karibu 70 bob. Mbao mbao, ilikuwa place ya mbao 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 mbao.
Aliokota hizo pesa na akaenda nazo.
Hapo kokota za wase wamekaa kwa gari. Kwa gari tulikaa, tulienda free.
Oh.
Sasa 70 bob alitoa wapi?
Sasa ile ya wase sawa wanaingia. Wase wanaingia.
Sana chukua pesa za watu before waingie.
Ukiingia hivi unampea.
Okay.
Akapata 70. That was ilikuwa wapi?
For the greater purpose. Ni Purity alikuwa amepiga ile time.
Anaitwa Deno. Deno ulikuwa unatoka wapi? Ilikuwa tu hapa, haikuwa mbali.
They know you have a long way to go.
Dennis Kariuki Mithumbi.
Bana, umesema anaona donda kando, alikuwa donda.
Oya oya dong dong.
Lakini watu wa Rongai pia inafaa tumwekwe kwa hii list. Watu wa Rongai mnakuwa na shida mingi kwa nini? Mara mpigane na masimba.
Forest warep monkey.
Mara sijui shule yenu iko katikati ya kichaka.
Nini hiyo?
Wetoka.
Ujinga eh.
Mara shule yenu, as in shida yenu Rongai ni nini? Mara usherati ndio hiyo mna compete na Mirema.
Prostate cancer.
Mirema na Juja hawako ni defeated.
Nini hiyo?
Hatuwezi compete nao.
Ati
Wanauananga shule.
Nani?
Nyinyi.
wanapeana blowjob.
Hebu tuachane nao.
Wanakula
Mimi naona shule.
Si ule boys alifungana kwa suitcase.
Ilikuwa memio wale machiche.
Hapana.
Bro, Chichi ni big 2025. Ah.
Useme nini?
Useme tu gay ama tu.
Wape message.
So like msitu discriminate hawa watu. Najua like my booty hole is loose and all, but usitu discriminate. Usiseme chichi, sema like respect.
Oh, okay, mimi nimesema nimepatana na huyu msee leo personally.
Si.
Anaongelea ile story ya yule boy aliua demu yake.
Msi, hiyo ni story ya kitambo.
Oh.
Ule mwenye alimfungia ile box ya chuma. Msi, hiyo ni story ya 2021.
Haikuwa ya chuma.
We acha ujinga eh.
Sio. Iya juzi tukinia episode 1 mwenye alimtupa kwa tank.
Oh, ule alikuwa kwa tag. Huyu jamaa anasema ya ule chichi mwenye alifungiwa kwa ile box metali.
Achana.
Kwa msi story ya 2021.
Mbona umejam ni nini? Msee amejam. Msee amejam.
Unajua? Where you man?
Anyway, so ulikuwa unaongea hadi simu nilikuwa naongea.
Oh,
Oh, bado hujamaliza point zako.
sijui hizo zimefika 4, kuna zenye nimesahau lakini so far wewe unaona tuko wapi?
Kama unakula mara tatu kwa siku, by the way.
Oh, yeah, that one too.
Slave to the fucking matrix.
That one too, by the way, kama unakula 3 meals a day, you have a long way to go.
Mbona mnakula meals ngapi huko?
So unakulaje breakfast, lunch na supper? Wewe ni slave.
You have a long way to go.
Fucking pussy.
So si wenye tunakula mmoja tuko sawa.
We, unajua rich people hatukulangi sana, unaona? Haya, hatukulangi sana.
Niangalie ukisema hivyo.
Oh, rich people.
Ate.
Yeah, rich people hatukulangi sana. Alafu pia kaa kwenye hakuna address, kidogo.
Kia Michael.
Teremka na hiyo njia.
Yeah, hapo kando ya M-Pesa hapo.
Ile plot ya Mothe.
Hapo you have a long way to go pia.
Alafu
Na pia kaa watu wa nduthi ni wengi kwenyu.
watu wa Chelsea. Na kama ni mfano wa Messi.
Tulia. Watu wa nduthi you have a watu
Ya kuja mami ni provoke.
Nani huyo?
oh, uboy ni wa Chelsea.
Jamaa mami ni
Huyu Chelsea.
Na kona jezi, si amebakisha tu jab.
Lakini ilikuwa fan wa Chelsea kuliko Arsenal. Arsenal wanashindanga lakini hawashindi. They always win but they never win.
Netflix FC. Tunangoja next season.
Next season Engineer Georgia pathetic washa bat.
Tumewaita pathetic.
Yeah. Dang,
Naro, hizi ndio terms Naro anaelewa.
it's so personal. It's so personal.
Umeambia nini gani?
Oh, mimi niko na message fulani. Ni about watu wa depression.
Mna feel aje, as in mna feel watu wako na depression wako na a role to play to cure, ama si kucure as such, but ku contain the depression yani?
Unajua ni depression na feel. So you just kill yourself, bro. What the fuck do you think?
Okay, wewe sitaki mambo yako.
Mzee.
Ian tujibu.
Yaani
But like mi nasemanga like happiness is simple. Like ndio.
ni wajibu nini?
Nyamaza niseme point. Mambo zako za vagina tunakaa. So happiness is simple.
Eh.
Hiyo tu ni like una find like happiness in the simple thing.
But si ati hivyo, si kila msee, achane na Naro.
Ka naro naro tuko hapa juu yetu. So we make you happy. Hiyo ni happiness is simple.
Tume attack Naro sana juu mi na feel,
Aya sawa, hata tu niseme like in general like lakini mi siwezi kujenga kwa like life za watu. Unajua sasa mi kitu inanipenga tu depression ni njaa, assignment na nini ingine.
but okay, niko okay, kuna status fulani niliona ya my contact, alikuwa anaongelelea vile about men mental awareness, unaona?
Njaa na assignment.
So akasema nyi wanaume pia nyi utupima hapa, mtakuja mtuambie, oh, sijui men, sijui whatever matters, and then mtu akikuja, huu manzi akikuja ama whoever akikuja kukuapproach akuuliza nini mbaya, unaanza kumwambia I'm a man and everything, I'll sort it out.
Si ndio? Si like ni vitu huwezi reverse, ni reversible react.
Tulia, lakini then utaenda upost kwa status yako ama kwa note, they don't care about mental health ya men, unaona?
Si ameuliza kwa sababu ni June. June ikiisha hata yeye uliza.
Okay, umesikia?
Ni kama vile unasemanga Merry Christmas. Wewe sema Merry Christmas.
Okay, na what about generally yani?
Generally iko hivi.
Generally ni ile unaonanga
Ni kama this generation it's cooked. Oh, so hawezi like marry, ukimarry you are cooked. So ni like they don't care about men's mental health. So like you can't make them care about it now.
wewe wacha jaba,
It's already over. We are cooked.
mi nataka bibi.
Bombardilo crocodilo, we are cooked.
Mi nataka bibi, wewe acha story yako.
Atagongwa, utakuwa unampea pesa anagongwa na hiya.
Nauliza swali. Niko na swali.
Ah, huyu wewe siogopi huyu.
I kiss you.
Mi acha niwaambie.
Kama vile anachangamka stori za vagina.
Kwa friend group yangu yote, mi kwa threat. Hawataki kuniintroduce to their girls.
Hey msee.
Hiyo nayo ni ukweli. Wanajua.
2025 bado hata naintroduceana to their girls.
Nashangaa shida yenu ni nini?
Sasa nikikugongea, si lazima uniintroduce umark territory.
Mimi sitaki kujua msee.
Usigonge rafiki yako bro.
Sasa ndo nafaa nijue ni nani.
Ati usigongee rafiki yako. Mimi naweza kuongea vibaya sana.
Nani wewe?
Na nikwambie.
Wewe.
Kwambie kwanza before hadi tuende mechi.
Bwana wewe. Bwana wewe siogopi bwana.
Sikie, before hadi tuende mechi nakwambia manzi yako ameniitia alafu niende.
Niko na fun facts, niko na fun facts.
Na
Nimepata huku internet.
niambie.
Ati bananas are berries, but strawberries aren't.
Banana za berries aje?
Si ni the same thing like lemon iko na sukari mingi kuliko strawberry.
No, kuliko sugar cane.
Strawberry
Eh, bro, lemon iko na sukari mingi kuliko sugar cane.
Mnasema nini?
Lemon iko na sukari mingi kuliko sugar cane.
kuliko strawberry.
Sasa strawberry iko na sukari.
Strawberry.
Strawberry iko na sukari.
Si ndio? Kwani ukikula strawberry una taste nini?
Anyway.
Enda fact ya pili.
Sikia, sikia, sikia. Octopuses have three hearts, one for each situationship.
Walai, situationship hadi si relationship. Hadi octopus zimekuwa hose. Hadi octopus zimekuwa hose. It's over. Squidward amegongea SpongeBob, it's over.
Sikieni ya tatu.
Sunday.
Cows have best friends and get stressed when separated.
Eh, baadaye mwache kuchinja chinja mang'ombe ovyo ovyo.
So ukiita mtu ng'ombe ako sawa.
Asi,
Sasa ikasirika
Nani ako maziwa?
si ndio hii mbogi 1 2 3.
tena nikiitwa ng'ombe.
Nani?
Nikiitwa dube, mimi
Uko tu sawa.
Aya, huko kwa imbo yetu ya mang'ombe.
niko ng'ombe.
1 2.
Mimi niko loyo.
Okay, mi ndo dog. Acha basi mi ndo dogi kwa hii nini? Kwa hii si ndo mi ndo nawachunga.
Sawa aje msee? Oh, wewe ndo bichi wetu.
Kwa kosa ni nani?
Producer anasema tukafunge tukarudi.
Unajua wombat? Ah, yeah, aende bana.
Sasa una edit kitu yote.
Si aende.
Mimi nita stop kurecord.
Ati sikieni.
Yeah, jaribu stop uone.
Sharks existed before trees.
Ni ukweli.
Hiyo tunajua, hiyo tunajua.
Kweli.
Aje?
Ni ukweli.
Aje.
Sisi like we are smart people.
Bro, unajua shark ndo the only species ime survive five mass extinctions.
Before trees. Ni mnasema nini?
Eh.
Kulikuwa na dinosaurs.
Sasa nasema sharks ndio the only species.
Kwani creation ilikuwa inawaga aje?
Creation ilikuwa inawaki hivi. Mungu aliona dinosaurs haziwezi toa sadaka. Meteorite zikakufa.
We
Wewe pia unakutoka hapo.
creation theory inasema nini?
Kuna theory kwani? Si ni creation story?
Ukitaka kuingia story za creation ita huyu.
Kwani mimi siwezi waambia?
Oh, wewe ni sina lakini bado hebu tueleze.
Anyway, hivyo nyamazeni. Sloths can take up to a month to digest a single leaf.
Without it.
Lakini hizo vitu zinakuanga slow kama mbona uko sloth?
Si hivyo.
Another one.
Watch Zootopia.
Another one.
Yani muona. Wanatoa part 2 next year.
Another one.
June 13.
You can't hum while holding your nose.
You can't?
Hum.
Yeah, like that.
You can't hum.
Kweli.
Umeni?
Wala nimejaribu.
Umeza hum. Hold nose. Hujafunika nose.
Hawezi. Hawezi, nimekubali.
Haya.
Ni ukweli.
Humans share 60% of their DNA with bananas.
Banana.
Banana? Banana capuchini.
Banana.
Yes.
Banana, banana. Banana ndizi.
Huko MMU na uelewi hii mambo.
60% of the DNA.
Aje sasa?
Si hivyo, si like tulievolve.
Hivyo tu.
Tulievolve tukakuwa mandizi.
Chimpanzini bana nini?
Haya. Haya, niko hapa hivi na nini? Would you rather?
Ba.
Ah, napenda hiyo.
Would you rather suck your mom?
Uliza zako. Umse. But then nimwambia umse tumepatana naye leo. Mimi simjui.
Would you rather?
Would you rather?
Big it.
Uliza, uliza. Masaa.
Draw, draw, draw.
Would you rather have a rewind button on your life, but only for the most embarrassing moments, or a pause button that only works when you are in the toilet?
Basi now. Oh. So like ningeenda like unaona watu wanajiita buddies.
Unaona huwa ameanza kujibu tu swali. Hizo swali ni ka 20.
But maybe like saa hiyo ya toilet inanisaidia aje? Like mimi naweza move watu wengine wakiwa kwa toilet.
Uliza swali lingine.
Mimi naweza move watu wengine wakiwa kwa toilet.
Huh?
Like
Wewe ukiwa kwa toilet.
na pause tu hivi.
Ala, mbona upose?
So ni like nikisusu masusu ina pause hivi.
Mbona unasema masusu?
Ah, ina bo.
Sikia.
Career ya kurewind most embarrassing moments.
Sikia. Hiyo, afadhali hiyo.
Yeah. I know watch movie inaitwa Palm Springs ina bamba.
Would you rather have every song you hear be sung by your least favorite ex, or every movie be narrated by your most annoying teacher?
Every movie narrated by my most annoying teacher.
Acha hizo. Sa ex wangu hawezi sikia ngoma yangu ama?
Hmm?
Hivyo ndo mnamaanisha?
Like every song yenye unapenda ex wako anaimbanga tu kila saa tu. Every single time.
Aya. Would you rather drink a stranger's bathwater once?
Si ni sweet.
Swini! Nipe, nipe.
Hiyo sabuni nikiishika tu hivi.
Ni Swini. Yote naikunywa.
Sabuni nikiishika. Ajua anafaa like anzie like anafaa anzie brand nyingine ya period blood anaweka kwa wine.
Yeah. Would you rather drink a stranger's bathwater once or have your most embarrassing moment play on a loop on a billboard for a month?
Eh.
Hapo archives.
Acha nikunywe hiyo. Acha ni
Mbona umesema hapo archive? Hadi si Time City.
yule guka ule kasa kila saa kuletanga tu hiyo karatasi.
Hadi si Madison Square Garden ni archives.
Multiro Gardens.
Acha tukunywe maji ama tuchezewe billboard.
Kunywa masusu ya strange.
Acha tukunywe maji.
Would you rather have a mosquito in your file?
Mosquito in your.
Would you rather poop in a public restroom with automatic lights that keep going off or be locked out of your house once a week with no phone and no shoes?
Unajua like lights ikienda off ukipupu ina nini, ina loosen concentration.
By the way, so
By the way, naro ikiblink hivi unakata mafi.
unaweza dhani umemaliza na hujamaliza. Alafu manze unasimama hivi alafu ina.
Unakata mafi.
So I think hiyo ya pili tunaweza songa nayo.
Hiyo ya pili amesema ni
Sijui, but heri tu hiyo ya pili.
Nimalize podcast, niko njaa.
Ni saa ngapi? Tume run for how long?
Wewe funga mdomo.
Tume run for how long?
Mimi nikuulize swali.
An hour and 1 hour 35 minutes.
Would you rather like
Uliza, uliza. Uliza ya mwisho.
1 hour 4 minutes.
4.
would you rather be a millionaire and everybody thinks you fuck your dad?
What?
Be broke and everybody thinks you don't. Niambie swali.
Acha nikuwe milionea pia nyinyi hamnilishi. Nyinyi hamnilishi.
Utanipeleka
Hadi ka ingekuwa ukweli hamnilishi mimi.
Alishia continue to the world.
Lakini hapana. Lakini there's no way. Ndio nasema there's no way I'm being broke mimi.
Umechagua gani?
Si mimi mjue tu nilikuliwa kwani.
Tujue, tunaweza jua umetupa permission.
Mjue tu mimi sina issue.
Sawa.
Your dad si random person.
Haina shida.
We, mzazi anaona hii podcast.
Nijue ni unataka.
Cheki usiweke jina yangu leo. Mweke hapo Anonymous Alliance. Mweke hapo Bellamy Play.
Kuna ingine?
Would you rather uko katikati ya mamako?
Acha hizo.
Acha niulize wasingi, acha niache mambo za wazazi. Ruto kuma. Would you rather? Unasikia?
Nikusikie.
You rather. Siku zimeisha. Ndio nafikiria ni weird.
Hizo would you rather zenyu manze mna mambo mingi.
You have to be haunted by a celebrity ghost. Who are you choosing?
Michael Jackson.
Ah, okay.
Celebrity ghost.
Eh.
Mwenye alidedi ama mwenye anaishi?
Ndiyo, hadi mwenye anaishi.
Mwenye anaishi.
Oh, mwenye alidedi.
Hadi mwenye anaishi.
Si Michael Jackson alidedi.
Z. Eh, alidedi lakini fuck Michael Jackson.
Ah.
Eh, ako sawa, like mimi sitaki kurepiwa, like you know. Point ni.
Bwana we, put some respect on the name manze.
Point ni. Sawa, unajua ilikuwa conspiracy theory, alikuwa anashika watoto. So like the thing is, mimi naweza sema nani?
Wait.
Marilyn Monroe.
Nipe. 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 Nipe.
Au unasema nini ya?
Beautiful actor.
Actress.
Mimi sisemi, mimi niko na girlfriend. Would you rather have fingers for toes or toes for fingers?
Fingers for toes.
Hmm?
Fingers for toes walai.
Yes.
Nitavaa tu kiatu namba 7, niseme tu mguu yangu ni kubwa.
Fuck.
Hapa nataka kuona thinking yako. What's one smell that lives rent free in your brain?
Karibu niseme ati mapapa ya fibi.
Friki, si mnitoe hapa. Tumalize.
Oh, smell, smell. SG. Like smell nostalgia kama tu.
Yeah, that lives rent free. Like hadi sasa ukifikiria unaisikia.
Smell nostalgia, smell nostalgia. Mi maybe like smell ya dem fulani ilikuwanga in love na yeye 2020. Ilikuwa inaitwa Esther.
Inanusa maandamano mimi.
Ah, wewe ndo udedi.
Ni dedi.
Ruto kuma wewe.
Cheki umse ulimtoa wapi?
Ni mimi.
Lakini ninge tulikuwa tunaongelea nini before tulikuwa tunaongelea nini?
Ulimtoa wapi? Mimi
Kitu ulikuwa unasema before hiyo.
about kuomoka.
Kuna kitu nimesema before niseme mambo ya one time.
Marilyn Monroe.
Ah, nishasahau. Na nilikuwa na point strong ya hiyo.
But mko tu sawa, mko tu on.
Niko na swali. Do fish get thirsty?
Zi.
Hizi swali zako ni za class 4.
Mnaambiwa mfunge kamera inazima. Hii ya mweni nimekata.
Nauliza, do fish get thirsty?
No.
Probably.
Maybe.
Kwa nini?
Because Avatar the Way of the Water.
Unajua kamera ya rungu.
Anyway, guys, tuendeni to watch Finance Bill. Other than that, cheki, rudisha kamera kwangu mshenzi. Huyu jamaa shida yake ni gani?
Eh, umenini nikikula kula masimu hapa?
Unaweza kuwa unanichukia hivyo. Huyu jamaa anaweza kuwa ananichukia hivyo.
Phone Shark.
Cheki, songesha kamera hapa.
Side effect of masturbation.
Anyway, guys,
We mwambie, we tuambie.
huyu jamaa shida yake ni gani?
Tuambie tusome finance bill.
Kuja ukae hapa.
Tuambie tusome finance bill.
Guys, tusome finance bill, tusome constitution.
Hey, we tulia.
Tuchambue.
Chambue. Unaona? One thing I believe, this is something that I might be stoned for.
Copyright.
Lakini going to the streets means losing more lives.
Oh.
Sisemi tusiende 25th, tuko on mbaya sana.
Very bad.
25th tuko on.
Kwanza ndo siku hii podcast ina drop.
Lakini yes, lakini tafadhali tutafute
Reason.
Reason iko.
another way yenye tunaweza tackle hii issue.
Oh.
Juu it won't take us.
Hebu tuambie sasa wewe, mkubwa tuambie.
Other ways of bringing down dictators.
Yes.
Aje sasa tuambie.
Unaniget?
Juu sasa the other way ni kungoja 2027 kwa ballot.
Ingesukuma hii kitu kama Bangladesh, hii story iishe. Jamaa alihepa akapanda chopa akaenda.
Na watu mnaabductiana, mi mkikuja, mi by the way hizi story spendi.
Mimi naishi Syokimau. Mimi naishi Syokimau.
Mi mshanianika, mi naishi Rongai sasa. Sasa mtafanya? Sasa mtoto mdogo kama mimi wa 16 years.
Huwa naishi umse anaishi Masai Lounge hapo.
Oh, unaweza chukua director. Director anaishi wapi?
Unasimama hapo Masai Lounge unaingia.
Chukueni director, ako pale nini Kahawa House.
Wewe ingia.
Msichukue director.
Wanaingia.
Acheni director omoke hata before mumchukue jameni.
Director ameumia.
Amesema akiomoka na tukana.
Yes, director ameumia. Hadi mkimchukua huyu, hata hatutamuulizia. Hata familia iulizii.
Chukue hadi kama mko rich mchukue tu mfanye kwetu kijakazi. Ye tu bora anafagia na anakula mandizi.
Bora kule.
Anafagia na anakula mandizi asubuhi.
Bora kule tu.
Anakula na anafagia nini choo na bafu na anakula mandizi yeye kwa sawa.
Hiyo tu. Anyway, mi mwezi kuja kuni abduct.
Atakusaidia sana.
Rongai mtachomwa bana. Huko ni crazy.
Hivyo ndo umeamua.
Mimi naishi Syokimau hizo za ndani.
Huko ni crazy. Unaishi
Ukipanda vinatoka nini? Hizo gari za Syokimau zinaitwa aje?
Si ni kwenyu, si tuambie.
Ukipanda county link, waambie wakuingize ingize hivi kwa ma estate. Mnaweza pigia mama yangu aitwa Cecile.
Tutaweka namba yake hapo.
Sister yangu anaitwa Laven.
Haya.
Tutaweka namba zao hapo. Anyway, what I'm trying to say is tujaribu ku avoid miadarati kama hawa si.
One time.
I'm the most sober person utaipatana naye.
Don't
Niweke kamera, niweke kamera.
To avoid nini?
Don't do drugs.
Kama tena.
Don't do drugs.
Yes, alafu
Let them do you. Chukua dawa za kulevya.
hashtag ni ile ile.
Kulevya baki hivyo bila dawa.
Hashtag ni ile ile one time. Acha niache co-hosts wangu waseme jambo alafu tufunge, au sio?
Au sio?
Sema kitu. Huyu jamaa ako wapi? Mwena ameenda wapi? Unamwona?
You think you were born in the dark. I was fairly molded by it.
Usinishike malaya wewe.
It will be really, really painful.
Oh, umesema kamera ya home ni gani?
Ndio ile.
Na hiyo ingine imekuwa ikifanya nini hiyo time yote?
Wait, wrap it up, msi.
Ni wrap it up before uongee. Hebu maliza, ni wrap it up.
So
Si uongee.
mi ningesema tu. Niseme nini?
Hauona kitu ya kusema.
Usipate supu, usipate retake, kuna dawa ya HIV mpya wewe ujidunge ukaa mechi sawa. Don't do drugs, let them do you.
Bro, hiyo message ni ya mtu tu specific. Kuna manzi tu specific, hiyo ni yake.
That way.
Unge MDM tu. Haya, kamera ya home iko wapi tena?
Remove me there.
Uko sure inaniangalia?
Hiyo kamera inaangalia wapi? Unaweza kuwa umechizi, si ndio?
So it has been a nice podcast hapa.
Lakini hata niseme kitu serious lakini.
Sawa.
So like nisamee, makosa ni yangu. So
Sema one time.
Cheki.
one time.
Sema one time.
So lakini one time.
Sema one time. Sema one time.
One time.
Bas.
Lakini tubadilishe hii nchi by the way.
Yeah, for sure. Alafu, oh,
Leaders of tomorrow. Tunataka subway na tunataka like free New York trains by the way. Na tunataka nini inaitwa nini? Times Square. Tunataka Times Square yetu.
tuko na archives.
Tunataka fuck archives. Archives kuna watu wa Cassius wanakuja hapa kuomba pesa. So like tunataka Times Square yetu. Tunataka nini ingine? Tunataka flowers za Netherlands, nini ingine?
Umsa amechomea government akavaa mask.
Tunataka free bike. Tunataka free bikes. Nini ingine?
Bikes.
Unajua budangu akitaksiwa hiyo pesa ya KRA ndo.
Cheki, maliza.
So bye.
Aya, tulia.
Sayonara.
So, mi ningependa kuambia
Mimi naona tu mikono ikitembea. Kama bado wako, nasikia sauti.
So
to support wasanii, to support wasanii. Sauti ya nini?
Ah, unajua naona mkono.
sema haraka, sema.
Naona palm, naona palm.
Sauti ya mtaa ili drop. Sauti ya mtaa ili drop, my friend.
Sauti ya mtaa ili drop. Links, links next week, links.
Tuone. Next week tutakuwa on.
Next week nawata links.
Simfunge podcast.
Si tunafunga, so tusupport wasanii. Namsikize ngoma za Chester, acheni hizo.
Tutaweka link. Leo mweke link kwa description.
Utapata kuna mtu hajasikia ngoma yake hadi moja.
So guys, umemaliza?
Nimemaliza.
So guys, like, share, subscribe. Leo tufike hadi 150K views.
Subscribe.
Alafu mtufikishe 500 subscribers.
Please subscribe.
Manze leo tumewa entertain sana, si ndio?
Please subscribe.
In fact, don't like, love.
Please subscribe.
Asanteni, God bless.
Toa mask.
Usiseme peace.
Kata.
Kata simu.
Kandawala wewe.